Karibu sana ndugu mpendwa kwenye chaneli yako pendwa kabisa ya Jipe Media, tuweze kufahamu ishara na maana ya kuota ndoto ya kwamba kuna boti ambayo ni kubwa ambayo umeiona katika mazingira yale ya njozi, itakuwa inaashiria nini, itakuwa inamaanisha nini katika mazingira ya uhalisia, lakini pia na mazingira ambayo unakuwa unaishi hasa zaidi ya kiroho, tuweze kufahamu kutakuwa na jambo gani. Hii ni ishara kubwa kwamba kuna kitu ama kuna mtu ama kuna hali fulani ambayo inakusababisha wewe kuweza kurudi nyuma ama inakushikilia wewe usiweze kwenda mbele zaidi. Kwa hiyo inatakiwa kwanza mtangulize Mungu, lakini pia jambo lingine linalotakiwa uweze kufanya, hebu jaribu kuweza kuangalia ni vitu gani ambavyo pengine kwenye maisha yako vinavyokusibu vinatokana na sababu zipi. Kama kuna mambo ambayo unayafanya si mazuri, hakikisha unaachana na mambo hayo na kufanya vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vizuri ama vitu ambavyo vinaweza vikawa ni vyema katika mfumo wa maisha yako. Ni kitu ambacho kinaweza kukusaidia kuepukana na adha kubwa ama mambo mengi ambayo yanaweza yakawa si mazuri. Lakini pia hebu weka imani katika kitu ambacho unaweza ukawa unakifanya, kwa sababu wakati mwingine unaweza ukawa unarudi nyuma na ni kwa sababu hauna imani sana ama hamasa katika lile jambo ambalo unalifanya. Sasa hichi ni kitu ambacho ni cha muhimu, lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini katika hali ya kutimiza na kufanya vitu vyako vingi ili uweze kufika ama kupiga hatua kwa ukubwa ambao unatakiwa. Lakini pia ambatana na ishara kubwa kwamba kuna baadhi ya vitu ambavyo vinakusababishia wewe msongo wa mawazo ama ni sababu ya wewe kuweza kuwa na msongo wa mawazo. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuangalia mazingira hayo, kama je ni mtu ambaye ni sababu ama ni vitu ambavyo ni sababu, kama inawezekana. Lakini pia kama unahisi ya kwamba hautoweza kuhimili ama kukabiliana na vitu hivyo, basi tafuta mazingira ambayo unaweza ukapata amani yako. Inaweza ikawa ni kwa kwenda zaidi katika mazingira ya ibada ama kushiriki na kusoma mazingira yale ambayo yanakuwa ni ya kiimani zaidi, mfano kama vitabu vya dini, kwa ajili ya kuweza kutengeneza mazingira ambayo imani yako itakusukuma wewe kuweza kuondokana na msongo huu wa mawazo, lakini pia kuweza kuipa nguvu imani yako na kuweza kuona kwamba haya matatizo ama adha ambazo unapitia basi zinaweza zikaisha ndani ya muda mchache ama kwa muda fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa ni mtu ambaye utajaribu kutengeneza mazingira yako ya furaha. Furaha yako unaitafuta wewe mwenyewe. Usisubiri ya kwamba pengine kuna mtu anaweza akakutafutia furaha, hapana, bali inatakiwa uanze kuisaka wewe mwenyewe. Inaweza ikawa pia ni kukaa na watu waelezee kitu ambacho kinakusibu ili uweze kuondokana na hiyo hali mapema zaidi. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba upo katika mahusiano ambayo pengine yanaweza yakawa na vikwazo fulani, ama wakati mwingine mahusiano hayo yanaweza yakawa ni changamoto. Inachotakiwa basi ni kuweza kumshirikisha Mungu, lakini pia kwa wakati huo huo angalia kwamba je, hayo mahusiano yanaweza yakawa na matunda, na kama hayana matunda na kama bado haujaweza kuingia kiundani zaidi, basi ni vyema kuweza kuhakikisha unakuwa nayo makini zaidi ama unaepuka mapema. Lakini kama uko kwenye ndoa, basi inatakiwa uweze kuwa ni mtu mpole, pia jaribu kuweza kushuka chini na ongeza bidii katika hali ya kutafuta uso wa Mungu, basi mambo yanaweza yakakaa katika hali ambayo ni nzuri zaidi. Lakini pia tengeneza mazingira ambayo utaboresha zaidi amani katika ndoa ulionayo ama katika mahusiano ambayo unayo. Lakini pia hebu jaribu kuweza kuongea na huyo mwenzako ambaye pengine ni sababu ya wewe kuweza kuwa kwenye mikwaruzano katika mahusiano yenu ama katika ndoa yenu ambayo ipo katika mfumo wa maisha yenu. Lakini pia huambatana na ishara kubwa kwamba imani yako inaweza ikawa ni kitu ambacho ni kikubwa zaidi, kikakuwezesha zaidi kuweza kufika mbali na kuweza kujenga matumaini makubwa, na ni kitu ambacho kinaweza kikaboresha zaidi mahusiano yako. Kwa hiyo uaminifu pia ni jambo ambalo ni zuri, na imani yako pia inaweza ikakusaidia zaidi kuweza kujenga mahusiano yaliyo bora, lakini pia kuweza kufika kule ambako unapahitaji. Lakini pia inatakiwa uweze kuwa makini zaidi na mazingira yako ya kazi, lakini pia hakikisha hautengenezi mazingira ambayo yanaweza yakawa ni magumu, pamoja wewe na mtu ambaye unamtegemea katika hali ya kuweza kuendesha mifumo ya mazingira hayo ya kazi ama majukumu ya namna fulani. Kwa hiyo inatakiwa uweze kuwa makini, ni kitu ambacho kinaweza kukuwezesha kupiga hatua kwa ukubwa ama kufika kule ambako unapahitaji zaidi. Lakini pia inatakiwa uweze kuhakikisha unakuwa makini katika hali ya kutafuta kazi tofauti, lakini pia kujaribu kutengeneza mazingira ambayo unaweza ukapata nafasi tofauti na kazi za aina tofauti ili kuweza kuendeleza ama kuweza kusimama vizuri katika mfumo wa maisha yako. Kwa hiyo pia huambatana na ishara njema, kuna mambo mengi yanaweza yakawa ni mazuri zaidi, Lakini pia kuna baadhi ya mipango ambayo unaweza ukawa umeipanga, basi itakuwa kwenye mstari ambao ni sahihi ama inaweza ikafanikiwa, na hii ni kutokana na kile kitu ambacho unakifanya basi ni sahihi ama umeanza katika hali ambayo inakuwa ni ya usahihi zaidi, lakini pia hujakurupuka kimaamuzi ama hujafanya maamuzi ambayo yanaweza yakawa ni mabaya ama maovu kwa namna moja ama nyingine. Niseme asante kwa muda wako na kufuatilia tafsiri hii. Tukutane katika tafsiri nyingine na bye bye.